Ladies and gentlemen, William Ruto amezunguka Kenya mzima na watu waliona reaction kwa ground. Akona full evidence kwamba ground iko mbaya, ground haiko na yeye. So baada ya kuzunguka regions zote, akaamua sasa anaenda kumalizia Mount Kenya. So in this particular video, I'm going to analyze why William Ruto is finishing his tour in Mount Kenya. Now, remember, before 2022 general election, alitumia trips kama 200 ili aende Mount Kenya. It's like yeye ndo alikuwa na act kama kingpin. Kumbe alidanganywa. Yeye sio kingpin ya Wakikuyu. Aliambia Uhuru kwamba watu wa Mount Kenya watapigia yeye kura bila yeye, meaning yeye ndio kingpin. And mambo ni different kwa ground. So this is why William Ruto ameamua sasa anaenda Mount Kenya. Si kupeleka development kama hujui, ni kutest ama kuweka Mount Kenya tena kwa mtego. Hii the word mtego ilitoka kwa William Ruto, na mwenye alideliver hii mitego ni one Rigathi Gachagua. William Ruto aliambia Rigathi Gachagua kwamba wekea Raila mtego kila kona ya State House ili asifanye nini, asiingie. Kumbe alikuwa anawagonganisha ndio yeye apate nafasi ya kupitia hapo katikati. Kumbe Gachagua hako na numbers, hakuwa anajua. Alikuwa anafikiria kwamba akiimpeach Rigathi Gachagua 2 to 3 weeks Gachagua atakuwa amesaulika. Kumbe mambo ikaenda kombo. So saa hizi amerudi drawing board. So hii ni mtego. I'm requesting jamii ya Mount Kenya msireact. Wacha kuja seme hizo uongo zake na arudi Nairobi. Mkijaribu kureact atakuja chukue advantage aanze kusema kwamba nyinyi wa Kikuyu eti mmejipenda sana. Lakini mkinyamaza muone tu kama statue amalize aende, mtakuwa sawa sawa kabisa na mtangoja yeye kwa debe 2027. Lakini mkimfungia njia atatumia nguvu mingi ya kunyanyasa nyinyi na hata wengine watafanya nini? Watawawa. This is just a test na mtego ili aende watu wa huku wapigie yeye kelele, arudi Nairobi aseme eti Wakenya wote wamekubali kufanya kazi except jamii moja. So ataanza siasa ya politics ile mbaya ya kuungana against one region. Another thing why William Ruto anaenda Mount Kenya at the last minute ni amesaona kwamba Mount Kenya haiko na yeye. So it's just trying to at least apate votes zingine ama atafute mbinu ya kugonganisha hiyo jamii ndio wagawana kura ifanye nini, isikuwe kwa debe moja. But I don't think if that one will work. Ile wakati Rigathi Gachagua alikuwa amefukuzwa, William Ruto alikuwa anajua vizuri kwamba watu watatoka kwa barabara, lakini ikaenda kombo, hawakutoka kwa barabara, wakanyamaza kimya. So it's like he's playing with hyena akiwa kwa bush. Wanamngojea yeye kwa debe 2027. Hapo ndo watajua watu wamekasirika na yeye, na sio Kikuyu peke yake, lakini mpaka jamii zingine. Yule mtu ameribia William Ruto ni one so called Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah ndiye alidanganya William Ruto kwamba ukifukuza Rigathi Gachagua yeye ni useless, nothing will happen. Kumbe ilienda kombo. Na Ruto alipangia Rigathi Gachagua kutoka kitambo. Haja yake ilikuwa kuchukua pesa ya Rigathi Gachagua afanye nayo campaign. Akishafanya campaign yeye adrop, yeye achukue Kithure Kindiki mwenye hana pesa. Yeye mwenye akisema yes, akisema left left, right right, center center. Kithure Kindiki hana pesa ya kusponsor campaign ya 2027. That is why atatolewa before 2027, ama mtu mwingine Ruto atapoint aende nayo campaign kama running mate.
Na Kithure Kindiki pia akatakuwa tu hapo hapo. Ladies and gentlemen, I'm summarizing by so saying that tour ya William Ruto Mlima Kenya will not make Mlima Kenya wapigie yeye kura, hata aende na nani Mount Kenya, hata company na nani Mount Kenya, answer bado itabaki tu no. Hakuna siku answer ya Mount Kenya itakuwa yes. Kila answer itakuwa no. Na Mount Kenya, I don't think if they are going to produce presidential candidate in 2027, ladies and gentlemen. That is what I have for now. Let us meet in the next episode.